Na taarifa inayofungamana na wanafunzi. Wazazi watahiniwa wa mwaka huu wamelazimika kutumia fedha zaidi kwa kuwaajiri walimu ili kuwapa watoto wao mafunzo ya ziada kama njia mojawapo ya kuwatayarisha kwa mtihani mkuu wa kitaifa kufuatia mgomo wa walimu ulioingia wiki yake ya tano. Wazazi wengi wameelezea kwamba hawangeweza kuvumilia kuwaona watoto wao wakirudi nyuma kimasomo, hasa wakati kama huu ambapo wanahitaji zaidi msaada wa walimu wao. Hii hapa taarifa kamili.
Please harakisha.
Hii ndiyo taswira tuliyokumbana nayo sebuleni nyumbani mwa Esther Chendu, mtaa wa Section 58 hapa Nakuru, kama kilomita 150 hivi kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Anasema vitabu havimo katika mkoba wake.
Sasa inakuwa darasa na kila mtu sasa kuna kiboko hapo, mtu mwenye anaona tu hataki kufanya.
Ana watahiniwa wawili, mmoja wa darasa la 8 na mwingine kidato cha 4. Anasema kila asubuhi wote wawili huelekea shuleni kusoma na wenzao. Jioni inapofika huwa zamu yake kujaribu kuwaelekeza mawili matatu hivi anayofahamu.
Unajua hata kama una guide hapa sio sawa na vile anakuwa na mwalimu the whole day. Sasa anapoteza.
Sasa amelazimika kumwajiri mwalimu kwa muda, humlipa shilingi 500 kwa kila kikao. Sasa ametumia zaidi ya shilingi 4,000.
Kama sasa huyo wa form 4 mara mambo ya practicals. Sasa unajua ninaweza shindwa kama ni mzazi. So inabidi sasa hii kila wiki nakuwa awe na mwalimu wa kuguide. Mara nyingi sana. Hiyo ni hasara, ni kama 2 days a week na hiyo ni 500. Pia inategemea subject.
Elizabeth Wamboi, mwanawe yu kidato cha 4, shule ya umma, hata naye hujumuika na wenzake shuleni kusoma.
Alafu jioni akikuja kama saa hizi nimetafuta mwalimu ambaye atakaa na yeye chini, na inanigharimu zaidi. Imenigharimu kama 5,000 kwa mwezi juu ya ile fees ambayo tulilipa na haijatusaidia.
Anasema aliungana na mzazi mwenzake aliye na mwanafunzi, gharama yote huwa shilingi 10,000, japo haikumfanyikia hivyo kwa watoto wake waliowahi kufanya KCSE.
Wakati tu tulipotangaziwa ati kuna fununu ya mgomo, nilitafuta mwalimu, a private teacher, ambao tuliagana kwa jumla kwa mwezi ndalipa shilingi 5,000, na ambaye atasaidia subject zote.
Sasa unaona sasa kama tunalipa school fees, tunaona hata hiyo school fees inaenda hasara shauri sasa hawajafanya kazi.
Japokuwa gharama si haba, hatua za wazazi hawa, kunao ambao watoto wao kwa mwezi mzima hawajapata mwelekezi kwa wazazi kukosa hela ya masomo ya ziada. Kufikia sasa, tume ya huduma za walimu TSC imetangaza nafasi za kazi kwa walimu watakaotoa afueni kwa mzigo unaowalemea wazazi na watahiniwa kote nchini. Pande zote zinazohusika zimejitia ubabe wa mapambano, lakini waathiriwa wakubwa wasiokuwa na sauti ni wanafunzi waliosalia wakilia na kusaga meno, huku mitihani ikibisha hodi kubwa kwa karibu. Kamchemenza, KTN News, Nakuru.